Gani mtazamaji wa Mashwishwi TV? E bana, hii ni habari ya asubuhi, habari ya magazeti ambayo yana trend kwenye mitandao ya kijamii. Ni habari mpya kabisa ya Miquissone. E bana, gazeti hili ni Habari Leo ambalo mpaka sasa tetesi ni nyingi sana kuhusu Luis Miquissone. Huyu ni mchezaji ambaye kwa sasa aliwahi kuichezea Simba Sports Club, lakini kwa sasa yuko Uarabuni huku akiwa anajipiga, na baada ya pacha wake Clatous Chota Chama kurejea nchini, Luis Miquissone anamisi uwepo wake katika klabu ya Simba. Gazeti hili linaandika hivi kwamba Miquissone akubali kurejea Simba kwa makubaliano ambayo yameweza kuzungumzwa pande mbili kati ya timu ya Simba Sports Club lakini na timu ile ambayo anaichezea kwa sasa. Hili ni gazeti ambalo habari kamili unaipata katika ukurasa wa pili kwenye gazeti hili, lakini tukiangalia gazeti lingine, hii ni issue ya Mayele. Mayele ni issue ambayo Mayele ni issue ambayo inazungumza sana kupitia mitandao ya kijamii, kwa maana ni issue ambayo ina trendi, ni issue ambayo inaumiza vichwa vingi vya mashabiki, lakini kupitia gazeti la Champion limeandika kwamba Mayele out, Sudi in Yanga. Bana, hii ni habari mpya kutoka katika gazeti la Champion, na hii ni kiu ya mashabiki ambao wengi wa Yanga wanajiuliza maswali mengi kila kukicha kwamba vipi hatima ya Fiston Kalala Mayele. Gazeti la Champion limeweza kuandika Mayele out, na tukitazama kwamba watu wengi wameweza kumpa mkono wa kwaheri Fiston Kalala Mayele ambaye yupo katika gazeti hili la The Champion, na hii ni Mashwishwi TV. Lakini tukienda katika ukurasa mwingine tunazungumzia habari ambazo zinadili na michezo. Twende kwenye gazeti lingine, gazeti lingine linazungumza, hili ni la Mwana Sport. Gazeti hili ni la Mwana Luis Miquissone, linamuonyesha Fiston Kalala Mayele, lakini katika habari kuu wameandika kwamba chama la Ronaldo la pingwa stopu. Hii ni habari ya FIFA, gazeti hili la Mwana Sport. Lakini habari picha hapa inaonyesha Luis Miquissone bana, anasema sasa watamkaba nani? Huyu ni Luis Miquissone kurejea Yanga. Lakini katika habari zingine, habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili kwenye gazeti la Champion. Lakini issue nyingine ni la Fiston Kalala Mayele, anasema kwamba acheni Mayele aidengulie Yanga. Acheni Mayele aidengulie Yanga. Ni ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwana Sport, na hii ni Mashwishwi TV. Tukwambie tu kwamba habari ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii ni habari ambayo inamhusu Fiston Kalala Mayele. Bana, mchezaji huyu ambaye ni MVP lakini mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC, lakini pia ndiye mfungaji bora katika michuano ya CAF ambaye aliweza kuchukua kiatu katika michuano ya shirikisho makundi kwa klabu ya Young Africa. Nikwambie tu hii ni Mashwishwi TV, unapaswa kusubscribe, lakini pia utambue kwamba kila wakati tunakuletea habari za magazeti. Haya ni baadhi ya magazeti ambayo tumeyashika mkononi ambayo yanazungumza issue ambazo zinaumiza vichwa vyako. Unaweza ukachukua gazeti na ukalisoma, lakini nikwambie tu kwamba hii ni Mashwishwi TV ambayo tunakujuza tu kwamba sehemu pekee ambayo unaweza ukaenjoy kabisa ni hapa. Kwa hiyo unapaswa kusubscribe, kulike na kucomment. Hizi ni baadhi ya magazeti ambayo yapo katika kurasa mbalimbali. Asante.